Hey, wewe pole pole bwana, ina maana unioni eh? Hivi hayo macho yako umemwachia nani? Au umemwachia babu yako anywe chai?
Samahani baba nao.
Halafu wewe ni kijana mdogo sana, kwa nini unajibebesha madimbwi ya mawazo hali ya kuwa hata mke wala mtoto wa kutegemea huna? Salamu yako haikujibiwa na wala haukuonekana. Hiyo ndio ishara niliyokuambia. Unapovaa hiko kibuyu, mtu yeyote mbaya hawezi kukuona wala kukusogelea. Maskini Bantu, kijana mdogo, tamaa na kuto kufanya kazi kumuingiza katika dimbwi la uchawi. Kazi yake kubwa yeye ni kuchukua jasho la watu na kukopela.
Kweli wanasema kazi na mume. Yaani nilijisifu mwenyewe leo napiga viduku. Nimepiga viduku mpaka vinanitesa. Saizi mwili wote umechoka. Alafu ndo kwanza leo siku ya kwanza. Bado siku zingine 6. He. Kazi ninayo safari hii. Lakini hizi siku 6 hizi sio viduku tu. Hapa hata mapiano yani lazima nipige mapiano hapa. Ndio mambo yatakwenda safi. Hivi nilikuwa wapi muda wote kujua haya mambo haya? Nachelewa nakuja kuvijua hivi vitu sasa hivi. Lakini wanasema ng'ombe hazeeki maini. Mwaka huu nitawanyosha. Yaani nitawanyosha. Ya mtoto nimejifaidia huyo. Mtoto amenona, mtoto mafuta mafuta.
Nguo zenyewe nazo mbali.
Mama, yaani leo najisikia mwili wangu wa uchovu. Nimechoka utadhani sio nimefanya kazi gani. Na cha kushangaza sasa, kila nikikaa dakika kadhaa tu najisikia usingizi. Kila nikikaa najisikia yaani kusinzia na hamu ya kulala sasa sijui kwa nini.
Au labda una mimba. Lakini unajua nikwambie kitu. Wewe humu ndani ni mvivu kila siku, yani wewe mwili wangu sijui fanya nini. Hebu chambua kwanza hizo kunde kwanza. Muda huu.
Ila lakini mama, hivi kwa nini unapenda kunionea kiasi hicho? Yaani kila siku humu ndani mkoseaji ni mimi tu, ni mimi tu. Kweli jamani mama. Hivi ni nani ambaye anafanya kazi za humu ndani kama sio mimi? Vyombo naosha mimi, kupika napika mimi, uwanja nafagia mimi. Yaani wewe mara moja kwa wiki ndio ukijisikia utashika vyombo uanze kuviosha. Lakini nikiongoka unaanza kuniambia mimi mvivu.
Mama nini? Au unataka unyonye? Njoo basi mtoto wangu wa mwisho kunyonyeshe. Njoo unyonye. Njoo unyonye, njoo unyonye, maana njoo unyonye. Hebu chambua bwana hizo mbazi, hizo kunde sijui hapo, muda unaisha. Hebu tuchambue kwanza.
Dula mwanangu, mapenzi ni kama chombo kinachosafiri kwenye maji. Huwa kinaondoka kikiwa salama kabisa ufukweni, lakini kadri kinavyoendelea kutembea ndivyo kinavyokutana na zoruba, kinakutana na upepo mkali, kufanya abiria wawe na hofu katika kile chombo. Lakini nahodha wa kweli hawezi kukiacha chombo chake, bali atahakikisha kinafika ufukweni salama kabisa.
Kwa nini umesema maneno hayo mzee wangu, ukiwa unamaanisha nini?
Ninajua kwa sasa mwanangu uko kwenye mahusiano na binti, najua unampenda sana Nawa, lakini kuna changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo. Huimisi sauti yake. Unaweza ukaniambia mara ya mwisho sauti yake ulisikia lini?
Imekuwa muda sasa tangu sauti yake ipotee, na kiukweli mzee wangu naimisi sana sauti ya Nawa, maana nakumbuka vitu vingi sana, hadithi zake, nyimbo zake. Alikuwa ananipa furaha sana kila ninapokutana naye, lakini sasa amekuwa kimya na hawezi tena kuongea. Hii inaniuma sana mzee wangu.
Basi wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Ninapoona unakosa furaha, hata mimi pia nakosa furaha. Kwa hiyo nimeamua nikusaidie kuhakikisha kwamba wewe unapata furaha. Nahitaji ukikaa na mwenzio muweze kuongea, muweze kucheka, muweze kutaniana kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo basi kuna kitu nimekitafuta, hicho ni suluhu hiyo tatizo lake ya kutokuwa na sauti, lakini wa kuweza kumsaidia ni wewe tu.
Naweza kujua kunisaidia kwa njia ipi?
Umeiona hii? Hii ni dawa, unatakiwa uende ukamveshe, na ukimvesha tu tayari sauti yake itarudi na utimamu wake wa akili utarudi. Najua hapo utakuwa umerudisha furaha yake na furaha yako pia.
Sasa mzee wangu, mbona unanipa wasiwasi? Yaani hiki ni kitu ambacho mimi sikifahamu. Hujaniambia ni kitu gani na ina faida gani kwake. Pia kwa nini tusihusishe mzee wake ili iwe rahisi zaidi sisi kumaliza hili jambo?
Sikiliza, katika mtu ambaye hatakiwi kujua ni baba yake. Ni hatari sana kama baba yake akijua, ila naomba uzingatie haya niliyokueleza. Shike, wala usiwe na mashaka. Labda nikuulize swali, kati ya baba yake Nawa na mimi baba yako, unamwamini zaidi nani?
Mimi nakuamini.
Siku zote mzazi hawezi kumwombea mabaya mtoto wake. Kwa hiyo ninachoomba, chukua hii, nenda kamveshe.
ili sauti yake irudi, uweze kupata furaha uliyokuwa umeimisi kwa muda mrefu. Chukua hii kijana wangu. Naomba uzingatie niliyokuambia. Nenda kamvishe peke yako, baba yake asijue, asione.
Hodi, hodi. Hodi.
Mama Zai, hii vita ni watu wazima. Nadhani kati yetu mmoja wapo itampeleka kuzimu.
Kwanza kabisa kaka Samani, sitaki kelele na usije kwa kelele na wala usinitolee macho. Mimi niende kuzimu kwa raha zote za dunia? Hebo, hebu nitokee hapa.
Nisikilize, huyo mgogoro wetu wa hili shamba utakuja kuisha baada ya tu mimi na wewe mmoja wetu kwenda kuzimu.
Baba, kidole na macho, usije kaniua jicho langu bure. Huko kuzimu labda ufe wewe, sio mimi. Niache raha za dunia, labda utangulie wewe kisha urudi utueleze alokusibu kitu gani huko. Ila mimi kwa utamu wa dunia bado nipo tu sana.
Aha, mahakamani kila wakili anaopewa shauri langu anakufa, mpaka inapelekewa mawakili wengine wakipewa shauri langu wanaliogopa. Tena leo umeenda kung'oa mazao yangu niliyoyapanda, aliyakuwa mvua zenyewe zinakuja kwa manati.
Kaka samahani, usinichokoze. Choko choko mchokoe pweza, binadamu hutomweza. Eh? Umeniona? Una ushahidi gani? Wewe mimi Mama Zai nikuharibie mazao yako iweje? Samahani, samahani, samahani. Hebu naomba tuheshimiane. Kwa heri. Hebu uondoke. Nikifumba macho tu, nikifumbua utoke kwenye mboni yangu. Ondoka!
Oh, sawa. Wewe si mgeni kwenye hili. Mimi naondoka, ila lipizo lake ni zaidi ya Disemba 29.
Hey, unanijua au nijui? Mimi ndiyo Mama Zai, hakuna mtu mwingine yeyote. Pumbavu mkubwa wewe. Nyao, mwanaharamu, ondoka.
Sawa.
Ondoka tena usirudi tena Mungu wewe.
Ya Rabbi. Toba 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 ya Rabbi. Oh, karibu sana.
Asante.
Alafu Mr. Chimwagu, yani hapa nilipo nimekaa, lakini baba yangu wewe, yani kama nimepakatwa na sufuria la maji ya moto, yani mwili wote nasikia na hapa nilipo mweupe pe mwenzio jamani.
Aisee, pole sana. Lakini nina imani mwili wako utatengamaa muda sio mrefu.
Vipi lakini mazingira niliyokuelekeza umefanikiwa kupata jino au na wewe kama mimi tu chwa chwa?
Kicheko, inaonyesha ulikuwa na wasiwasi sana juu ya mimi kulipata jino, eh?
Unataka kusema umelipata jino?
Nimekuuliza hivi, una wasiwasi na mimi? Jino hili hapa, Hivyo tegemea kuwa salama pindi nitakapokuwa kiongozi. Maana hatua wewe kunielekeza jino lilipokuwepo ni hatua kubwa sana na ina manufaa makubwa mno.
Ah, jamani, jino langu. Hilo jino langu kabisa.
Kicheko, unachanganyikiwa? Unasema jino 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 gani unaoliongelea wewe? Jino gego au jino kwa jino kama kafu? Au ndo unapagawa?
Sio nimechanganyikiwa, lakini wewe umewezaje kulipata hilo jino? Aliyakuwa kwangu haikuwa rahisi, ilikuwa mbwembwe mtupu. Wewe umewezaje?
Kwanza nikushukuru sana, maana kama sio wewe kuniambia ile jino linachapa, na mimi ningeenda kichwa kichwa kama wewe. Nikupe siri bwana Kicheko, siku nyingine kabla hujalishika ile jino unatakiwa umwagie maji aina 7 tofauti tofauti.
Ni kweli nakumbuka. Sasa umewezaje kupata maji ya maiti ya mapacha? Wewe umepata wapi? Maana ni lazima uchanganye na maji 7 77 CR7. Wewe umelipataje? Umewezaje?
Bwana Kicheko, naona bora nikuache mimi niondoke zangu, maana kwako leo nimeshakuwa mgeni. Unadhani uchawi nimeanza jana? Sikiliza, nina maji ya bahari, nina maji ya ziwa, nina maji ya kisima, nina maji ya bwawa, nina maji ya mvua, hata maji ya chemchem pia ninayo. Unadhani nitashindwa kupata maji yaliyooshewa mapacha waliokufa siku moja? Marafiki zangu waliokuwa mochwari wanafanya kazi gani?
We baba we.
Sikiliza nikwambie jambo moja Kicheko, kuhusiana na Bikira, siku ya kesho kabla haijaisha itakuwa mikononi mwangu mimi.
Aha. Chimwagu. Kuba babake walai shangazi yake mjomba nyumbani. Yule kwazaje kulipata lile jino? Alafu nimemwelekeza mwenyewe. Mimi mbona nimechapwa yeye hajachapwa? Kuba babake, hapa sikubali, lazima nimfanyie mpwimbwi. Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa. Hii mbaya sana. Ai. Ya Rabbi, mimi nateseka yeye. Kuba babake.
Aya, shuka hapa. Shuka hapa sasa hivi haraka. Haya. Njoo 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 njoo. Njoo bana, usipoteze muda. Ah. Weka hela. Weka hela bwana.
Mimi sijapata mjomba.
Hujapata vipi? Wewe toa hela. Safi sana. Umeona sasa? Eh? Umeona ilivyokuwa rahisi? Sasa wewe ulikuwa unaogopa nini mjomba eh? Yaani unaogopa mwanaume mzima, ndevu zote hizo, unaogopa vitu vidogo mjomba eh? Ungekuwa unaogopa ogopa ungepata vitu kama hivyo.
Lakini mjomba, sio rahisi kama unavyofikiria. Kwanza hata hivyo mimi nimeshaanza kuogopa. Maana kazi ngumu kama unabeba unasafirisha bangi.
Wewe kwenda zako bwana huko. Unaogopa ogopa nini? Ah, we. Hebu rudi hapa. Rudi. We, rudi hapa chini. Rudi chini bwana. We, yani ina maana leo ndio umepata hii tu?
Lakini mjomba, hela si nishakupa.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani umepata hii tu? Yaani siku ya kwanza na kwanza umepata hii hela kavu kabisa, yani hela ambayo yenyewe imesimama kama moja, eh? Hakuna hata malupulupu. Ah, mjomba mwenyewe umesomea upelelezi. Toa hela hiyo.
Mimi sina hela mjomba.
Wewe mjomba, unajua mimi Mimi nina macho makali kuliko tochi. Nataka nikuumbue? Hizi nini? Mjomba, hizi zote ulikuwa unazibania unapeleka wapi mjomba wewe? Eh? Na mjomba, mbona nakuona mdogo una mambo mazito, una mambo makubwa. Hizi wewe una demu wewe.
Sina.
Sasa hizi wewe hizi zote ulikuwa unazipeleka wapi hizi? Zote hizi hujanipa mimi mwenye mtaji. Sasa wewe mjomba wewe, kumbe una tabia mbaya. Sasa kwa kuwa wewe mjomba umebania hela, unataka kunizunguka mimi mjomba, unauzunguka mbuyu. Sasa wewe hii itapendeza.
Mjomba, 400 tu.
Sasa wewe unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi mjomba wewe? Wewe una matumizi gani makubwa zaidi ya kwenda kula pipi tu? Mafuta tamu unanunua mimi, kila kitu nanunua mimi. Wewe sikula pipi tu. Wewe usio na mademu wewe. Shika. Sasa umetaka utachukua, ukutaka utachukua. Usianza kusema oh mjomba kanizulumu, nimekulipa ujira huu. Na kesho tena kwenye kazi. Alafu unataka kunitapeli? Unajua nilikuwa hapa nimechoka, sina nguvu. Sasa nimechachangamka, hela nimepata. Huyu mjomba lazima niwe naye makini kwenye hizi dili huyu. Huyu atakuwa na mademu tu.
Vipi bwana mtani? Habari yako bwana?
Utani uko matatani, hali sio shwari kabisa, kama tuko vitani.
Unamaanisha nini mtani?
Wewe usinifanye mimi za mwamwa. Mimi najua kila kitu. Kumbuka, usijisaulishe. Kabla ya kuwa huko, mimi nishakuwa kiongozi wako.
Bwana Kizigo, unaongea hivyo ukiwa unamaanisha nini?
Wewe ni mtu kabisa mimi wa kutaka kuniwindia mwanangu. Unaniwindia mwanangu pamoja na shirika lako.
Oh. Vizuri sana. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi Chimwagu kwa sasa ndiye kiongozi wa wote. Nimechukua nafasi ambayo ulikuwa nayo wewe, umeishindwa. Kwa sasa naimiliki mimi. Sasa basi, mimi nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile. Cha kwanza, naweza kuigeuza mbingu kuwa chini na ardhi kuwa juu. Usisahau hilo. Kubwa zaidi, nina uwezo wa kukubadilisha wewe kuwa chochote kile.
Hapo sasa nimeamini kikulacho kinguoni mwako, kwa sababu umepata uongozi leo ndo unanigeuka, si ndio? Unanigeuka. Wewe ni adui sana na sikutegemea. Sasa basi, nenda kawaambie wapuuzi wenzako, nenda kawaambie wenzako, mkae mbali na binti yangu.
Unapoongea na mimi kuwa na nidhamu. Usikae tu kuongea ongea tu ukazani unaongea na mtu ambaye hana nguvu yoyote, hana mamlaka yoyote. Naomba uchukue hilo. Naomba uwe na heshima, uwe na tahadhari. Vinginevyo.
Ah, wewe pumbavu laini.
BIKIRA, BIKIRA,